Makamu Mwenyekiti, habari za asubuhi.
Salama mzee.
Salama kabisa. Nini hasa kilichofanya pengine muombe marejeo ya kesi hii?
Kwa sababu kuna mambo mengi hayajaenda sawa, kuna vitu vingi ambavyo ukiniuliza mimi vimefanyika nje ya utaratibu wa sheria zetu. Tutazungumza baada ya kuwa tumemaliza presentation hiyo leo.
Pengine cha mwisho, msimamo wenu ni upi kwa Jaji Hamidu ambaye mara kwanza mmeonekana kama hamkuridhishwa na?
Tulishasema kuhusu yeye kwamba mahakama isitumike kama mahakama ni sehemu ambayo inapaswa kuheshimika, haipaswi kutumika kuonea watu na kupora haki za watu. Mahakama ni sehemu ambayo inapaswa kutoa haki literally. Kwa mfano, chama hiki kina mamilioni ya watu, unawezaje kufanya injunction ya watu wawili dhidi ya mamilioni ya Watanzania? Common sense inakwambia vipi kwamba watu watatu wanaweza kuathirika kuliko mamilioni ambao wananufaika na uwepo wa Chadema, kwa maana ya kwamba kuwajengea demokrasia, kupigania haki za watu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tutazungumza baada ya kuwa tumemaliza kesi.
Shukrani sana.
Asante.